Bondia wa ngumi za kulipwa Abdallah Paz maarufu kama Dullah Mbabe, yes, ameonyesha uungwana baada ya kukaa na kujitafakari na kuona kwamba alikosea kwa kile ambacho alikitamka baada ya pambano lake na Eric Katompa ule usiku wa the Jungle Fight, na yeye ameamua kutoka hadharani na kuomba radhi kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC.
Ndio. Dullah Mbabe huyo.
Moja kauli ambayo anasema ni kwamba alikuwa na hasira ndio maana alishindwa kujizuia akajikuta ametamka maneno yale. Tumsikie.
Naomba radhi washabiki wangu zote ambao mnampenda Dullah Mbabe na msiompenda Dullah Mbabe, na vile vile napenda kuomba radhi katika Azam Media, crew nzima ya Azam, kwa sababu nyinyi ndo mmeamua kutudhamini mabondia wa Tanzania na mpaka sasa hivi kupata kutambulika ndani ya nchi, nje ya nchi. Naomba radhi kwa kilichotokea siku ya Jumamosi dhidi ya pambano langu la Eric Shiman Katompa. Najua kuna kauli ambayo imewakwaza. Ule ni mchezo, dakika 30 nzima zinatumika pale ndani. Kwa kama binadamu unakuwa unapata tempo, unaweza ukatoa kauli ambayo sio sahihi. Mimi naomba radhi kwa hilo. Asanteni sana.
Azam TV, burudani kwa wote.